Mzae.
Si ndio iko na nguvu?
Holy Ghost fire, blood of Jesus.
Acha nione.
Hey!
Hey,
Huyo ametokea wapi mzae?
ametokea wapi huyu?
Mzee daktari. Hey!
Msiogope jamani, msiogope.
Welcome back to Mark Sena's channel, Mr. International Top DCI from Heaven. Hey guys, mambo imekuwa mengi, mambo imekuwa mengi sana na mambo imekuwa magumu sana kwa sababu the person tunaona hapa tuliambiwa we tusi trust but we listen, don't trust but listen. But mambo ni mengi sana and tunazidi kung'ang'ana, guys. So kwa leo our brother hayuko, ametumwa kwenye mission nyingine, but he will be back with us and sisi tuko hapa.
Yes.
Mkumbuke kusubscribe to Mr. Max na Jonte, Road to 1 million subscribers, na tunazidi tukisonga, si ndio mzae?
Tukisonga.
Yeah.
Mzae, uko aje?
Yeah. Mimi niko sawa, ingawaje niko na shida sana, niko na shida kulingana na ile mambo ilinitokea hapa jana. Hiyo mambo imenasumbua roho yangu sana.
Uliona mtu ulikuwa unasema ni mke wako?
Hii.
Si ndio? Hata mimi nilikuja nikastaajabu sana, kwa maana nilikuta ilikuwa spirit,
Hiyo maneno ni ngumu mzee.
Si uliona sasa huyu akuwa mke wako?
hakuwa mke wangu hata.
Juu jina ulisikia venye inasemwa, lakini kwa hayo ni vizuri ulikuja ukajua mtu ambaye ulikuwa uko na yeye kwenye.
Yeah. Yeah. Nina ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini mi hiyo maneno bado, huyo mtu mwenye anakujanga hapa bado kuna venye tu, kuna tu unaona tu, uliona tu venye alikuwa anafanya fanya hizo ni mambo zake, mara
Yeah, yeah.
Lazima tukae ngangari.
sijui huyo tunafaa tu, unajua tu ana appear from nowhere tu, like anakuja tu hivyo.
Yule alikuwa yeah. Anakuja tu unakuta tu ako kwa scene
Sasa unaona hatuwezi jua kama ni ukweli
Yes.
ama ni uongo.
ama alifanya hiyo kitu ndo tumwamini, unaona.
Ehe, yeah. Enyewe ni kweli.
Sasa hatuwezi jua kama tu, lakini hapana, hatuwezi.
Hatu ehe, tusiseme
Tuliambiwa we listen but tusifanye nini?
Inafaa tukae chonjo.
kitu.
Tunafaa tukue rada, tusi
Yeah.
Yes.
nini.
Yeah.
So nini mzae, watoto wako wameenda shule?
Yeah. Unajua hata sasa mimi nasikia uchungu mkiniambia habari ya watoto wangu. Kwa maana sasa si unasikia sasa hapa nilisemekana ya kwamba hata mimi sina watoto.
Ai!
Si mimi nashangaa sana.
Au sasa hata unajua mimi kitu nashangaa, unalipia watoto wenye si wako, unalisha watoto wenye si wako.
School fees ambao sio wangu.
Na mzae, si ulikuwa ushawapenda ama?
Mimi nilikuwa napenda kwa roho yangu yote kwa maana mimi najua, nilikuwa najua ni watoto wangu.
Lakini wanasemanga mtoto anakuja na sahani yake.
Sitabaki tu sasa umewapenda hivyo.
Na sahani yake.
Sasa we hapo ulishawapenda ukawaweka kama watoto wako,
Yeah. Yeah.
Itabaki umeendelea tu.
itabidi tu uendelee juu sasa unajua huwezi waambia tokeni muende, ni wadogo.
Enyewe sitaweza. Enyewe sitaweza, lakini uchungu, niko na uchungu mingi. Kwa maana hebu fikiria we umekaa watoto wakiwa kutoka wakiwa ndogo, wamekuwa ukiwa pamoja na wao,
Hey! Hey. Mwalea.
umewalea,
Yes.
Wamekuwa wakubwa,
umewalisha kila kitu, wamekuwa wakubwa.
Hey.
Na sasa wakati ambao wameanza kwenda yani shule, ati ndio unakuja kusikia ati sio watoto
alafu shuleni
Ni
wako.
si watoto wako.
uchungu sana.
Hiyo nayo inaumiza,
Yeah, nasikia ninaumia sana.
lakini mzae inabidi unasikianga take heart,
Ni uchungu kabisa mzae.
Yeah.
una take to heart. Huyo mwanamke alifanya na uzuri ni kitu ulijua ukweli, yeye ni mwanamke alikuwa nani.
Yeah. Yeah. Ni yeah.
Hiyo ndo kitu nzuri ulijua
Yes.
Yenyewe hiyo ni
At least tumepata ukweli.
juu ulipata kujua ile ukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Na kuhusu pia nini hizo mambo zote amefanya mzee, mi kitu naweza tu kwambia uweke prayers, maombi, uombe, like unaomba unaomba, ukiamka maombi nini nini hivyo, unaombea hata unaombea hiyo nini, ulisema uko na ploti, unaiombea pia hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly. Yeah, niko na ploti.
Na hizo chura ushajua penye walichinja.
Nimejenga magorofa ambao haipati wateja. Eh?
Lakini sasa unajua sasa hiyo ploti umejenga, unajua unaweza kuwa imezingirwa na vitu fulani, ndio maana upati
Wanakuja na wale ambao enyewe.
Si nilisikia kuna chura imechinjwa hapo.
wateja.
Lakini si nilisikia wakisema ati sijui shura, miguu ya shura.
Yes.
Si utafute mzee utoe.
Sasa unaona hiyo sasa inafaa una nini, una purify hiyo nyumbako na holy water.
Yeah.
Yes.
Lakini ile kitu ulipoweke kwa mlango bado iko hapo.
Eh, Eh, iko tu iko.
Ile Mr. Jonte alikupa. Hiyo ibaki tu hapo.
Na mzae si unipee hata nyumba hapo.
Eh, hapo
Sasa Kayo, wewe unataka upewe nyumba na tunafaa tu purify hiyo nyumba kwanza.
Akisha purify anipate juu.
Kayo, wewe hata wewe sikuoni vizuri.
Kwani hata wewe unanichekelea bwana. Kwa ile mambo ambayo
Sikuchekelei mzae. Yaani nasema Tukipurify hata unipatie hata ka single hapo.
Mr. Kayo.
Oh ya sawa, hapo ni sawa. Hii nikipurify hapo ni sawa. Lakini kwa wakati huu iko na shida kwa maana hata wale watu Eh?
Juu si rahisi kulipa rent bana.
Eh, Mr. Kayo.
Nimekosa rent bana.
Hey, sasa.
Hiyo mzae utapurify.
Ehe.
Ukisha nini, najua mambo itaenda sawa, mambo itakuwa sawa.
Eh, itakuwa sawa.
Lakini nimesema
Maombi kwanza.
Maombi.
Maombi ambayo ile ya kufunga.
Asubuhi unaamka, unajitakasa na maji.
Yes.
Unaomba, unaomba, unaambia Mungu akuzingire na uwepo wake.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ndo kitu ya maana.
Hiyo nitawekea maanani kabisa mpaka nione mambo yote imekuwa mzuri Yeah.
kabisa. Juu hata venye mimi hapa nimesimama na feel tu ni environment, kuna Venye kuna uzito tu fulani.
mzuri. Yenyewe, yeah. Unasikia you are not comfortable.
Siko comfortable, nasikia tu ni kama nini fulani na uzito wenye si ya kawaida yenye
Kuna uzito fulani. Yenyewe ni kweli.
Hey bana.
Ai.
Yaani mtu siku hizi anakuja tu.
Si huyu mtu yule tulikuwa naye jana.
Yaani wewe Sini, yani unangoja tu masaa yako tu hivi unakuja tu from nowhere unaapia tu.
Si hata mtu anasemanga ati mningojee nitakuja.
Ama huyo mtu anatufuatanga tu nyuma pole pole. Juu mimi nikikujanga nasikianga tu kuna two footsteps fulani.
Unatunyemelea. Na ulikuwa umeniambia ya kwamba you are feeling that
The environment is not giving nini, kuna tu feeling fulani.
Yeah, it is not comfortable.
Sasa wewe umekuja tena ku create nini gani leo wewe?
Hamjambo.
Sasa tuna jambo gani na wewe?
We jambo jambo tena leo.
We mzee, kwa tukio lililotendeka jana, leo waisiaje?
Enyewe kwa kweli ile maneno uliniambia jana,
Mzee ako na uchungu fulani.
niko na machungu mingi sana, machungu mingi.
Ama mzee unasikia bado tu machungu iko kwa roho, unataka mzae akuwe aje?
Machungu, machungu. Kwa maana Anakuja kubomoa roho yangu.
Ya jana tuyawache jana, acha tuyazungumze ya leo.
Sasa tena Watakaje leo tena jamani?
Ya leo tena itakuwa gani tena?
Leo ningependa kuwafafanulia kuwa mimi ni nani. Mimi mkiniona hapa nilikuwa mganga maarufu sana.
Kai. Tena sio daktari.
Sasa tena uwageuka kwa mganga
Jamani, si nyie mtakujua mi nani?
Lakini
We ni mganga.
Si leo najitambulisha kuwa mi nani?
Aya, tueleze kwa ubinafsi ama ufupi ama unini.
Kwa ufupi, kwa ufupi tu, tuambie tu kwa ufupi wewe ni nani hasa, kwa maana sasa umeanza kuchanganya akili zetu. Mara jana ulikuwa daktari, Leo tena wewe ni mganga.
Daktari, leo umekuja tena we mganga. We ni nani haswa?
Ya, we ni nani? Jitambulishe tukujue vizuri.
Nitajieleza kwa kina kuwa mi nani. Mimi hapo awali nilikuwa mganga maarufu sana aliyekuwa akisaidia watu kwa njia ya ubaya na wa uzuri, lakini kwa sana nilikuwa tena mambo mabaya. Lakini nimekuja kuyajutia yale ambayo nimeyafanya, na kwa hivyo nimetafuta kundi nzuri la kujiunga nalo na kusaidia hawa watu kwa njia nzuri.
Na sasa kama wewe ulikuwa mbaya hivyo, si anaweza kuja tena abadilishe kundi letu?
Sasa bado,
Eh? Si utaweza kubadilisha kundi letu ambao ni nzuri?
Ndio maana tunasema wewe bado hatukuamini.
Hatukuamini.
Juu kama ulikuwa unatenda hizo maovu, tutajua je kama umekuja pia hapa kutunini?
Kutubadilisha.
Sio hivyo mnavyofikiria. Lakini mimi hapa nimejutia yale ambayo nilikuwa nikiyafanya, na sasa nimeamini kuwa kutenda mazuri yatanipeleka pahali fulani. Najua nyie mnatendea watu mazuri, na hata nyinyi najua muna taarifa kwamba kuna waganga humu nje. Na wateja wenu ambao mnawatibu, angalau muambie wasiende kwa waganga wowote wale, ila wafuate huu njia yenu, kwa kuwa huu ndio njia mwafaka wa watu kufuata. Mimi ningependa kujiunga nanyi.
Ala, kwa hivyo wewe umeamini ya kwamba sisi ndio tuko kwa njia bora.
Sasa
Mimi nimeamua kuacha njia zangu za zamani na kuanza kutenda tendo jipya ya kusaidia watu wazuri, watu wa Mungu. Na nyinyi Mnasaidia watu kwa njia nzuri, ila mimi nilikuwa nikitenda yale maovu.
Sasa, Anamaanisha ana repent.
Yeah, he is now repenting from what he had been doing.
So that he can join, he join us.
He can Yeah.
Mna nguvu nyingi kutushinda, na kwa hivyo ningependa kujiunga nanyi sana ili munisaidie nirudishe nguvu zangu na kuongezea juu ya hayo kusaidia watu kwa njia ya uzuri ili si kwa njia ya ubaya.
Ah, kwa hivyo wewe unataka kuiga nini? Kuiga njia zetu.
Naam.
Vile tuna matendo yetu vile huwa tunatembea.
Naam. Ningependa kujiunga nanyi kuwa mmoja wenu na kujiunga pamoja na kujisaidia katika kutibu watu kwa njia mazuri.
Sasa
Zai, unajua hapa bado hapa tufai
kuna kitu ambacho hatuelewi vizuri hapa.
Juu leo huyu amekuja tena leo na jina ingine.
Yeah.
Tena kesho kuja tuambie yeye ni Sosara.
ni kitu ingine.
Jamani, mganga kwa jina lingine ni daktari. Kwa jina za kale tunajiitanga daktari. Msiogope.
Hiyo naye ni mageni.
Mganga ni daktari.
Hamjaisikia ile wimbo ya ile kuna ngoma inaendanga hivyo.
Gani?
Ati mganga ni daktari.
Ah.
Sisi daktari tuna
Kwa heshima zetu za kale tulijibandika jina madaktari, na huo ndio majina ya daktari ya sasa hivi yametokea.
Sasa wajaribu kusema jina mganga ili haitumiki. Ni jina daktari inatumika kwa sasa.
Hapo awali tulikuwa tunajiita daktari, lakini katika hii enzi lenu mtatujua kama waganga.
Ai, kuna kitu moja ningetaka kujua vizuri sana kutoka kwenye.
Ngoja. Anasema jina sijui uganga ilikuwa ama unajaribu kusema nini hapa?
Kuna kitu moja nilikuwa nataka kumuuliza. Tuelezee kinagaubaga vizuri ya kwamba tofauti ya mganga na mchawi. Kwa maana hizo ni maneno mawili ambao ni they are very the same.
the same, alafu Daktari iko kando.
Mganga na mchawi.
Haya maneno hamwezi mkayaelewa. Ila kwenu mtajua sisi ni wachawi kwa kuwa tunajiita daktari. Ila mimi ninaposimama hapa mbele yenu, mimi ndio mkuu ya madaktari wote na waganga wote humu duniani, na mimi ndiye mwanzilishi wa hii enzi na ukoo wa waganga na madaktari.
Sasa wajaribu kusema wewe uko at the top, wewe ndo mkubwa, wewe ndo umeanzisha hii nini?
Mimi ndio mkuu. Naam.
Hai?
Jamani, na si basi kama wewe ndiye mkubwa unaweza kuwa umeshika watu wengi sana.
Hapana mzee, la hasha. Njia zetu za zamani ulikuwa unasaidia watu kwa njia maovu. Kwa mfano, mtu akitaka kuangamiza mwenzake angekuja kwetu na tungemsaidia kuangamiza mtu yule.
Sasa
Kumwangamiza. Kwa hivyo nyinyi na nyinyi sio wachawi, kwa maana wakati unapoangamiza mtu si wewe ni mchawi.
Na sasa kama ameangamiza watu ana expect aje sisi tumweke kwenye
Na tena sisi ndisi waganga tunaweza tena kupea mtu madawa ya kumsaidia kutoa laana kwa ukoo au kwa familia yao.
Huyu mtu anatuchanganya. Huyu mtu anatuchanganya huyu mtu.
We, hii yako unatuchanganya sana.
Mnafanya kazi nzuri na mbaya.
Kwa hivyo yani zote mbili.
Sasa sasa
Mnakuwa mnaganga na mlikuwa mnafanya uchawi. Ni kweli?
Na sasa tena nataka repent afanye uzuri.
Ufanye sasa uzuri sasa. Sasa unataka kuacha uchawi ama utakuja tu bado na hizo zote mbili?
Ukwe na zote.
La hasha. Nimekuja kugundua kuwa kusaidia watu kutenda maovu hakuna pahali ambapo inapeleka watu, ila kusaidia watu kwa njia mwafaka na njia ya uzuri utasaidia sana kuendeleza huu jamii yetu ya kibinadamu.
Okay, sawa. Kwa hivyo sasa wakati unapotaka kuungana na sisi unataka unaacha mambo ya uchawi na sasa uingilie mambo ya uzuri, yani ya kuganga sasa.
Ndiyo.
Uh-huh.
Ningependa kuungana nyinyi.
Sasa.
Ningependa kuungana nyinyi ili tusaidiane, tujiongeze nguvu na kutenda mambo mazuri kusaidia watu.
Lakini nikuulize.
Naam.
Utufafanulie tu hivi tujue wewe ni mganga ama sasa wewe ni daktari kwa sasa?
Kwa mzee, ningependa kukuuliza swali moja.
Yeah.
Lile tukio lililotendeka hapa jana, ungependa kunisema mimi ni nani?
Katika jambo hilo kulingana na vile wewe ulikunja Kwa kweli wewe ni mganga.
Ai, mganga.
Mganga?
Mimi unajua hata hizo jina sielewi.
Kwa sababu mganga unajua ametuelezea kwamba mganga ni yule anafanya mambo mazuri na yule ambao anafanya mambo mabaya ndiye mchawi. Ametuelezea hivyo. Lakini jambo ambao
Alifanya hapa jana.
Alifanyia hapa jana ni jambo nzuri, kwa maana alilifanya kunifumbua macho nikajua mwanamke ambaye nimekuwa nikiita bibi yangu hapa.
So yeye ni unasema yeye ni mganga.
Sasa yeye ni mganga. Kwa maana yani ni wale ambao wanaona yani
Wana nini foresee
yeah, wanaona ni kama manabii hivi. Ni kama manabii wale wanaona mambo ambayo imefishika.
Na bado ya jana bado hayajaisha hapa hapa.
Eh?
Bado tunaendelea.
Ai.
We mzee, siku zako za kutoka humu duniani yanaisha.
Sasa Ay, hapana.
Hapana, wewe wacha hiyo.
Mzae ako na miaka mingi.
Wacha hiyo.
Mzae ataishia 100 years. Hiyo hapana.
Mimi hapana, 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 hiyo nimekataa.
Najua hamwezi mkaniamini, lakini kwanza mrudi kwa lile tukio lililotendeka hapa jana.
Sasa kusema kama
Si ndio?
Hiyo mzae ako na another 15 years to live.
Hapana, mimi siendi. Mimi miaka yangu ni mingi ya kuishi hapa ulimwenguni. Kwa nini mnataka kunikatia maisha?
Eh, we, uh-uh.
Kwa nini mnataka kunikatia maisha?
Mwachane na mzae.
Hey, mimi ni
Bado ako
Kwani ni nini? Kwani ni mko na nini na mimi?
Si wewe anaweza kuwa na yeye usino unakumbuka venye Mr. Jonte alikuwa anatuambia kuhusu Shinagami.
Aya, alisema kitu kama
Huyo mwenye ana nini?
Haya basi, jana uliona yaliyotendeka, Basi kuna pia ya leo.
Ndio tuliona. Ya leo ni yapi tena?
Ningependa unyooshe mkono wako uje ukanisalimie, lakini usiwe na uoga wowote ule.
Wewe jana nilikusalimia Pakawa na Shinda ikaendelea ikawa mingi.
Ah, ah. Hivyo tu ndo jana ulisema. Tena kwa leo tena mzee akuja kusalimia tena.
Nimekuambia mzae uniamini, kwa kuwa siku zako zinaendelea kuisha humu duniani.
Wewe hapana, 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 hapana.
Wewe achia hapo. Hizo hizo weka nazo.
Mimi siendi pahali.
Hakuna mali mzae anaenda.
Kwani mnataka niende wapi?
Sasa mnakuja hapo mkuje mshtue mzae ati ako na miaka kidogo.
Wewe, hapana, hata mnafanya nishikwe na hati ataka.
Mzae tulia, mzae wewe tulia tu.
Sio hivyo mzee,
Ati wananiambia ninaenda.
Hapana.
Sio hivyo mzee.
Unaenda mzae tu, wewe tulia.
Sio hivyo mzee.
Unamaanisha nini?
Tendo la jana lilipotendeka, uliniamini ama hukuniamini?
Sasa
Tendo la jana ulifanya ukafungua mzae macho, akakuja kujua yule mwanamke alikuwa anaishi na yeye.
Yeah, nikajua ni Nikaona ni nani.
Ulimfungua macho.
Hiyo ninaelewa, hiyo nina nini.
Sasa hii ya leo unasema mzae ako na miaka kidogo kuishi duniani.
Maisha. Wewe kwa nini?
Hii ndio gani?
Basi mzee, kama uliniamini jana, ningependa basi leo uwe na imani kwangu.
Pia nikuamini.
Nyosha mkono wako basi ukaona yale ambayo yatatendeka hapa hapa. Nyosha mkono wako
Na sasa na umeniambia ati maisha yangu ni kidogo.
ukanisalimie.
We, na umeniambia maisha yangu ni kidogo.
Hapana.
Usiogope.
Ama
Mzee,
wacha tu.
Muda unaisha we mzee, muda unaisha.
Unajua?
Lakini we ngoja. Ai, hapa
Si unajua
mzee, mimi siamini.
Ni niachane na yeye.
We mzee, ningependa ungize mkono yako kwenye mfuko wako ukachomoe bidhaa fulani na utashangaa.
Kwa mfuko yangu bidhaa gani?
Peka kila siku uache kusikiza watu wengine na wewe umestretch mkono ukamsalimia.
Lakini unajua
Sasa umemsalimia hapa vitu zikianza kufanyikia
We mzee, niamini, ingiza mkono kwenye mfuko ukachomoe bidhaa fulani na utashangaa.
Mfuko gani yangu?
Mzae, hii mfuko yako si unabebanga tu vitu zako.
Masimu tu, si ni masimu tu niko nayo.
Sasa wewe unasema nini wewe?
Nini ingine wewe unasema?
Jiangalie mzee na uniamini ukitaka kujisaidia.
Eh?
Tunakataza usishike, usifanye mkono ushike mtu yoyote, lakini usikiange mzae, unataka tukufanyie nini ndio usikie?
Lakini unajua, Kulingana na vile babu alinionyesha jana.
Hata kama alikuonyesha jana, ufai.
Sasa nitafanya nini? Na unajua nilikuwa tu nasema tu.
Unajua utajuaje kama amekusalimia hivyo ndo sasa vitu ziende sasa zikuwe mrama kabisa.
Lakini unajua jana aliniambia mambo ya bibi yangu, na kwa kweli hiyo mambo ikawa ya
Sawa, hiyo sijakataa. Alifanya hivyo jana, lakini leo bado nakwambia tu mzee usijaribu, lakini wewe umenini mkono yako ukamsalimia.
Lakini ingawaje kuna kitu moja ameniambia. Ameniambia ati maisha yangu ati imekatwa, ati niko karibu na ati na kufa.
Uko na siku chache.
Hakuna.
Hebu sikia.
Uko na siku chache we mzee. Kama uniamini hata wiki hautoshi.
Ay, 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 ay.
Holy. Mzee, mzee tulia, pressure isipande hapa.
Ati wiki moja.
Acha kusikiza huyu mtu. Unaamini huyu mtu mzae?
Wewe,
Umebandikwa kitu.
Mzae, you're protected by the blood of Jesus.
Umebandikwa kitu katika huo mwili wako. Umekuwa ukiibeba ukitembea nao na umewekewa.
Mwili wangu.
Wewe huwezi ukaiona. Lakini kwa sasa
Wewe.
Nini hiyo kitu kama nini?
nimeifanya ikakua na unaweza ukaiguza.
Nini?
Ingiza mikono kwenye mifuko na utashika kitu, utashangaa.
Mifuko gani? Ni simu? Hakuna kitu ingine.
Wewe kwani sasa anataka kusema amekuwekea vitu kwa mifuko tu?
Kwa hii nguo yangu na hii ni mimi navaanga, hakuna mtu mwingine na ni
Unataka atoe nini kwa mifuko yake?
Hapa ni masimu iko hapa na mafunguo nini ingine?
Jamani.
Mfuko wako wa kushoto.
Ati mfuko wako wa kushoto.
Wa kushoto.
Mzee, we utulia mzee, hata Kiswahili kidogo nini.
Unasema kushoto, kulia, nyuma.
Kushoto.
Sasa ni gani? Ni kulia ama ni gani? Unasema gani?
Mzee aki usijaribu.
Hapana.
Usijaribu. Wewe hebu achana na maisha ya mzee.
Ati unasema nifanye nini?
Unajua hata maybe mzee huwezi jua anakwambia uingize mkono hapo ndo akumninia.
Jitazame mzee, muda unaendelea.
Ni nini unataka nitoe kwa mifuko yangu?
Muda unaenda. Masaa zako zinapungua. Jitazame.
Nini?
Sasa
Mfuko gani sasa anasema mifuko? Mifuko
Sasa
tu iko hapa kwa simu ya kushoto. Kushoto ni simu tu. Nini ingine anasema?
Kushoto ni kushoto ni Kulia ni Kulia ni Right.
Kushoto ndio Si ndio hii sasa. Left. Kulia ni left. Lakini
Achana na huyu mzee, hapana.
Na hata hilo bidhaa ni kama inatembea mwilini mwako.
Kai.
Kwa sasa limefika mfuko wa kulia.
Mzee, kwani unasikia vitu kwa mwili
Wa kulia.
Imetoka kushoto tena imeenda kulia aje?
Mzee, muda unaenda na utaingia mwilini mwako.
Ni nini mbaya? Mzee, ni nini?
Ai, nimeumwa.
Nini? Kwani nini imekuuma? Wewe kwani umejaa mzee mapanya kwenye mkono yake?
Mkono. Nimeumwa mkono.
Ni nini?
We mzee.
Wapi?
Angalia.
Huyu mtu, blood of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Ameniuma.
Nini imekusikia?
Nimeumwa kwa mfuko.
Kwani we unafanya nini mzee kwa
Nini?
We mwache.
manguo zake?
We.
Mwache.
Sasa ni mwache na umemfanya asikie uchungu.
Ndio hiyo mambo yanaanza.
Blood of Jesus. Mzee! We mtu unajua unakuja hapo unaleta maneno mingi. Sasa umefanya mzee amekuwa mbwa. Mzee! Mzee! We, hebu rudisha mzee venye alikuwa.
Mwache akabweke.
Mzee! Mzee, kwani wewe kwani umefanya mzee akuwe mbwa?
Tena.
Hebu mrudishe.
We mzee. We mzee. We mzee.
Mzee, unanisikia?
We mzee.
Mzee, unanisikia?
Atatulia.
Sasa atatulia na unamchokesha, mnamfanya kuwe mbwa.
We mzee. Tulia. Tulia.
Hata kichwa inaniuma.
Tulia.
Hata kichwa inaniuma.
Niliwaambia mambo bado.
Kisugusugu.
Mzee, kuja hapa.
We mzee.
Unajua nini? Yani kuna maubwa mingi ilikuwa inanifukuza.
Umepelekwa wapi?
Inanifukuza, ilikuwa inanipeleka kwa nyumba za maumbwa huko.
Sasa wewe unapeleka mzee aende ishi na mbwa na ni binadamu.
Kwa nyumba za maumbwa. Jamani.
Kwani wewe ni mnini wa wapi?
Hilo bidhaa alilowekewa lilikuwa la kumgeuza umbwa kwa siku 3.
What?
Gai. Ati nini?
Kwa hivyo mzae alikuwa na siku 3 ndio akabadilike na awe mbwa.
Mimi niwe ubwa. Gai. Kwani nimekuwa ubwa?
Yaani kwa wanyama wote mzee awe akuwe mbwa.
Aliekewa na sina mtu mwingine ila na yule
Nilikuwa mbwa.
Mzee umebweka hapa.
ambaye hakuwa anatakia mazuri.
Mimi? Hapana. Hapana.
Sio mimi.
Sasa umebweka hapa alafu wakaamua kupeleka huko mali kuna mbwa mingi ndio ufanywe ukue mbwa hapa.
Mzae umekuwa umbwa hapa sasa.
Mimi.
Sasa
Unaona venye mbwa huwa inaruka hivyo ndio wamekufanya.
mnisikilize.
Aya.
Sasa we mzee, hilo bidhaa uliliguza mara la kwanza likakufanya ukabweka. Sasa unaweza ukalichomoa.
Ah ah. Sasa mzae aliguze tena akuwe paka.
Hapana.
Hapana mzae.
La hasha, kubweka limetupa hilo laana mbali kabisa naye, na kwa hivyo anaweza kuichomoa.
Kwanza unajua niliingiza mkono hapa. Unajua niliingiza hapa.
Yaani hiyo ni
Hebu angalia kusikuwe na kitu hapa.
Kuna kitu. Kuna kitu unaona?
mi hata sioni kitu yoyote.
Unajua niliweka mkono hapa nikaumwa wakati ule. Sasa ananiambia
Usijaribu.
Ingiza ukachomoe bidhaa fulani humo ndani.
si nitaumwa kama za ile ingine.
Ah, mzee, unajua mzae hata wewe saa zingine unisikiangi.
Ama nitoe hii nguo.
Ati sasa utoe nguo
Nitoe hii nguo.
La hasha, la hasha.
utembee uchi.
Na si nitaumwa, niliweka nikaumwa.
Ingiza mkono, nguvu wake umepungua.
Si nitaumwa.
Nguvu wake umepungua sasa.
Blood of Jesus. Holy Ghost fire. Mzae. Hey, hey.
Kai, nini? Nani aliweka kwa nguo yangu?
Mzae, si ndo vitu wachawi wao wanafunga kwa vitu za black zinakaa hivi.
Basi we mzee,
Nani aliweka hii kwa nguo yangu?
Hii ni nini?
we mzee, usiogope.
Holy Ghost fire.
Chukua hilo bidhaa ulifungue.
Kai, hata na inaenda.
Fungua hilo bidhaa na njia zako zote zitafunguka.
Ni mimi. Nini?
Sasa na kifungua hii bidhaa aanze kuchomeka.
Baraka
Zino nini?
Ngojea mzae.
zako zote zimefungua humo ndani.
Eh?
Lifungue.
Mimi nifungue?
Yaani baraka zake zimefungiwa hapo, yeye achukua aifungue yeye mwenyewe.
Unasema nini?
Jifungulie mzee, ukitaka usaidike.
Baraka ya nyumba yangu, ile nyumba yangu itakuwa na nini? Na watu wa kurent.
Maisha yako imefungiwa humo ndani, na kwa hivyo lifungue, usiogope.
Na sasa mzee, ukipata kama hii ni nini ya binadamu ama ni hizo chura, hizo miguu za chura,
Ai.
Imeenda wapi mzee?
Si ndio hii?
unajua ni kaa hiyo kitu inasonga.
Si unaona inaenda?
Mzee, hebu chunga.
Si ndio?
Hey.
We.
Mzee chunga.
We, ndio hiyo. Ndio hiyo. Si ndio hiyo?
Sasa hii kitu unataka mzae aifungue aje?
Unataka tufanye nini na hii kitu?
Imefungwa, imefungwa, imefungwa. Sasa mzae utafunguaje hii kitu?
Sasa unataka nifungue aje hii kitu?
Hamwezi mkanielewa, ila baraka zake zote zimefungiwa humo ndani.
Baraka zangu
Magari zake, mashamba yake yamo humo ndani, pesa zake yamo humo ndani.
iko hapa. Kaisi unisaidie.
Holy Ghost fire. Lakini si anasema mzae wewe uchukue uifungue.
Unataka sasa
Ai mzae, mzae na ujichunge mzae.
si ndio hii?
Unasikia nini yoyote mzae?
Si ndio iko na nguvu?
Holy Ghost fire, blood of Jesus.
Acha nione.
Hey! Huyo ametokea wapi mzae?
Ametokea wapi huyu?
Mzee daktari. Hey!
Msiogope jamani, msiogope.